Hivyo naomba kuwahamasisha wawekezaji kutoka Uganda kuja Tanzania na Watanzania waende Uganda, kwa sababu tumesema hapa kwamba mipaka iliyopo iliwekwa na wale watu kwa madhumuni ya utawala, lakini sisi tunaweka mipaka mipya ya mabomba, ya gesi, ya mafuta, ya umeme, ya hayo, ya viwanda. Hiyo ndio mipaka yetu sasa. Kwa hiyo wafanya biashara mwe huru kwenda huko na kwenda huko. Mmoja wenu alisema hapa kwamba makongamano kama haya yaendelee, na ni kweli yaendelee, kwa sababu kule nyuma mlikuwa mnavutana, watu wa serikali huku serikali kule, wafanya biashara na wafanya biashara, badili ya kukaa na kuangalia vikwazo ni vipi na vipi tutaondosha, mlikuwa mna stick to vikwazo na kuvutana, kuwekeana kauzibe, asije na nyie msiende. Hiyo haisaidii upande wa Uganda wala Tanzania. La maana ni kuondoa vikwazo na wote tukasonga mbele. Kwa hiyo niwaombe mkutane tena mara nyingi, na jana nimewataka mimi na Mheshimiwa Rais tumewataka watu wetu wa serikali, mawaziri wakutane haraka kwenye ile tume yetu ya pamoja ya ushirikiano, waangalie changamoto tulizozizungumza jana ziondoshwe, ili nanyi wafanya biashara muweze kukaa kwenye nani zenu mkijua kwamba serikali imeondosha vikwazo, nanyi muondoshe vya kwenu, ili muweze kufanya kazi kwa haraka na tuone matokeo ya haraka. Wafanya biashara wa Tanzania ni mashahidi. Tulikuwa tunavutana hapa na Kenya, kila kinachokwenda hakipiti, hiki hakipiti na huku hakipiti, kule wakizuia na mkuu wa mkoa wetu naye asema kuanzia leo hakipiti. Lakini tulikaa tukaelezana ukweli, tulikuwa tunachomeana kuku mipakani, dhambi tupu, viumbe wa Mungu, mnamwaga petroli mnachoma, haikuwa na maana. Lakini tumeondosha vikwazo, sasa biashara imekuwa mno. Ukiangalia figa za biashara Kenya na Tanzania imekuwa mno. Tunataka biashara ikakue kwa upande wa Uganda pia, ikakue kwa upande ule pia. Mheshimiwa Rais amesema hapa, aliomba tununue, sisi tununue sukari kwake, lakini walisikia statement za waziri wetu kwamba hatutanunua, hatutakubali. Sasa that was nonsense. Mheshimiwa Rais, tutanunua sukari kutoka Uganda. Mheshimiwa Rais, katika kukuza ushirikiano katika sekta ya mafuta na gesi, napenda kuwaarifu na kuwafahamisha wawekezaji na wafanyabiashara hususan Uganda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Taasisi ya Utafiti na Maendeleo ya Viwanda TIRDO ina uwezo wa kutoa huduma mbalimbali za kibobezi ikiwemo kufanya ukaguzi katika vifaa, bomba ya kuhifadhi na kusafirishia mafuta na gesi kwa kutumia non-destructive test, yani NDT, na inayoharibu destructive test. Kuchomelea ambako kwenye sekta hii ya mafuta na gesi kunahitaji weledi na umakini wa hali ya juu wakati wa ujenzi, usimamizi na marekebisho. Nimefahamishwa kuwa usafirishaji wa mafuta yaliyochakatwa katika mabomba yanayopita kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine yatahitaji kukidhi vigezo na viwango maalum, ambapo serikali imeiwezesha TIRDO kuwa na vigezo hivyo. Aidha, TIRDO inatoa huduma ya mafunzo ya ufundi wa kitaalamu kwa wachomeaji, yani Certification of Professional Welders, ambapo wahitimu wataweza kukubali au kutalika au kutambulika kimataifa katika shughuli za kuchomea vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya mafuta na gesi. Na ni matumaini yetu kwamba kile kiwanda cha Igunga watakao kwenda kufanya kazi pale ni mafundi waliofundishwa na TIRDO. Na hapa Mheshimiwa Rais, kwa kuwa hili ni kongamano la wafanyabiashara, hatuna budi kuzungumzia uwekezaji katika nyanja nyingine ili kufanya biashara ya mafuta iendane na biashara nyingine. Katika eneo la uwekezaji, Tanzania na Uganda tumejitahidi, lakini bado jana tulikubaliana kwamba hatujafanya vizuri sana, tuendelee kujitahidi.
Lakini tunapozungumzia uwekezaji ni lazima uendane na maendeleo endelevu ya kiuchumi na mifumo inayoimarishwa katika kujenga uwezo wa uzalishaji wa ndani wenye kuunganisha juhudi za kila sekta ya uchumi, yani forward and backward linkages, kumudu kwa kiwango kikubwa cha mahitaji ya soko la ndani na ushindani wa bidhaa kutoka nje. Nchi zetu zimejaliwa kuwa na rasilimali au maliasili nyingi ambazo hazijatumika ipasavyo. Amesema Mheshimiwa Rais hapa kuwa na rasilimali au maliasili nyingi sio lazima uwe tajiri. Kwa hiyo sisi tunazo nyingi, lakini hatuko matajiri kwa sababu hatujazitumia ipasavyo kwa madhumuni ya kukuza uwekezaji. Hivyo basi ni muhimu kuendelea kuvutia uwekezaji katika nyanja mbalimbali ikiwemo viwanda vinavyotumia malighafi za ndani, hususan kwenye sekta za kilimo na maliasili, viwanda vinavyozingatia fursa za kijiografia, viwanda vinavyotumia nguvu kazi zaidi ili kuzalisha ajira, viwanda vinavyoendana na ukuaji wa miji, viwanda vitakavyozalisha bidhaa kukidhi mazingira ya biashara na kuwekeza zaidi kwenye rasilimali watu, na viwanda vinavyozaa viwanda vingine. Viwanda hivyo ni kama vile vya mbolea na kemikali kama alivyovitaja Mheshimiwa Rais hapa, vinavyotokana na byproducts za mafuta lakini pia gesi. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Tanzania nafarijika kusema kwamba jitihada tulizochukua katika kipindi kifupi cha takriban miezi 8 zimeweza kuleta chachu ya kuongezeka kwa uwekezaji nchini na kumekuwa na kuongezeka kwa usajili wa miradi ya uwekezaji na kuongezeka kwa idadi ya ajira zinazotarajiwa kutokana na miradi iliyoandikishwa. Maboresho na jitihada yamepelekea pia kupungua muda wa upatikanaji wa vibali vya kazi kwa kuondoa urasimu, na hivi sasa hata ndani ya siku moja mwombaji anaweza kupatiwa kibali kupitia mfumo wa kielektroniki, yani e-permit. Mfumo huu unaruhusu pia upatikanaji wa kibali cha ukaazi, resident and work permit, katika kadi moja. Kabla ya hapo kibali kilikuwa kinachukua miezi 6 au zaidi. Maombi mengi yalikuwa yanakataliwa baada ya mwombaji kulipa a non-refundable fee. Hasa tumehisi hii haiko sawa, tumerekebisha na sasa mambo yanakwenda vizuri. Tumefanya pia marekebisho ya sheria ya kuratibu ajira za wageni, ambapo kwa sasa sheria inaruhusu mwekezaji kuingiza wataalamu hadi 10 kutoka idadi ya 5 ilivyokuwa kabla Oktoba 2021. Vile vile tumeanzisha kituo cha mawasiliano kwa uwekezaji katika kituo cha uwekezaji Tanzania, yani Tanzania Investment Call Center, ili kuhakikisha uundwaji wa mfumo wa ufuatiliaji malalamiko ya uwekezaji na kuwapatia taarifa sahihi. Kituo hiki kimeanzishwa na kinafanya kazi kwa ufanisi. Tunaendelea kufanya maboresho muhimu ya kimuundo na kisheria ili kuhakikisha urahisi wa kuanzisha na kufanya biashara na uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Rais na ndugu wafanyabiashara, pia tumeimarisha jitihada zetu za kutenga na kuendeleza maeneo maalum ya kiuchumi ili kurahisisha uwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda, kilimo, teknolojia na usafirishaji. Katika kufanikisha hayo yote, tutajenga na kuimarisha sekta binafsi ili ikue na kuweza kuakisi utashi wa kisera na malengo ya kitaifa. Hivyo, sambamba na haki zinazotolewa, sekta binafsi ina wajibu wa kutekeleza majukumu yatakayoleta tija na kuweza kuendesha biashara kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi na hatimaye kuweza kulipa kodi na ada stahiki za serikali. Uzoefu unaonyesha kuwa nchi nyingi duniani zimefikia viwango vya juu vya maendeleo kutokana na kutenga maeneo mbalimbali ya uwekezaji kupitia skimu mbalimbali kama vile Special Economic Zones, Export Processing Zones na nyingine za aina hiyo, kwa ajili ya kuhakikisha uwekezaji unakuwa kwa kasi na kukuza mauzo ndani na nje ya nchi.
Tutaendelea kuhakikisha tunamaliza au kuondoa kabisa vikwazo vyote visivyo vya kikodi, yani non-tariff barriers, kuhakikisha usalama wa mitaji pamoja na uhakika wa kutengeneza faida kwa wawekezaji wanaowekeza Tanzania. Na kwa wafanyabiashara wa Uganda, niwaambie kwamba hivi karibuni tutafungua ofisi ndogo ya mamlaka ya bandari mjini Kampala ili kusogeza huduma hizi karibu na nyinyi. Waswahili wanasema mteja ni mfalme, kwa nasi tunasogea kwa mfalme wetu Uganda. Lakini ndani ya ofisi hiyo tutaweka afisa kutoka kituo cha uwekezaji ambao kwa wale wawekezaji watakaopenda kuja Tanzania wapate taarifa wakiwa pale. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nitumie fursa hii tena kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili pamoja na washiriki. Ni matumaini yetu kwamba kupitia kongamano hili litachochea zaidi uwekezaji na biashara kati ya nchi zetu mbili. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kukubali kuwa nasi katika kongamano hili. Tunamshukuru kwa mambo mengi aliyotueleza. Kuna watoto wadogo wadogo wengi hapa ambao hawakupitia yale ambayo ameyaeleza, leo wameyajua. Naomba wote tukafanye kazi kwa pamoja, tuendeleze nchi zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba hiyo. Naomba kwa mara nyingine tena tumpigie makofi Mheshimiwa Rais tafadhali. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa marais, kwa niaba ya wafanyabiashara wa pande zote mbili nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kutenga muda wenu kwa kushiriki katika hafla hii ya ufungaji wa kongamano la wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda. Na kwa hotuba hizo basi, Mheshimiwa Rais, na heshima sasa kusema kwamba ndio imehitimisha hafla yetu kwa siku hii ya leo, na heshima kuweza kuwaruhusu kuendelea na ratiba nyingine. Nashukuru sana na asanteni. Waheshimiwa viongozi na wageni wengine, tumeruhusiwa, tunaweza sasa tukaendelea na ratiba zetu nyingine. Tumeruhusiwa na waheshimiwa marais, viongozi wengine, tunaweza tukaendelea na ratiba zetu. Ndugu wageni waalikwa, viongozi na wafanyabiashara, tumeruhusiwa kuweza kuendelea na ratiba zetu. Tunaweza sasa tukaondoka tukaelekea katika shughuli zetu nyingine. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mmeruhusiwa muweze kuendelea na ratiba nyingine. Tunaomba sasa muweze kuendelea na ratiba nyingine tafadhali. Ndugu wafanyabiashara, wageni waalikwa na viongozi, tumeruhusiwa muweze kuendelea na ratiba zenu nyingine.
Waheshimiwa wafanyabiashara, viongozi na wageni waalikwa, tunaomba tuweze sasa kuendelea na ratiba zetu nyingine. Ruksa imetolewa, naomba upigaji picha sasa ufanyike nje tafadhali. Mnaopiga picha katika eneo hilo, tunaomba mtoke nje sasa. Mnaomba muendelee na ratiba nyingine. Haturuhusu tena upigaji picha kwa eneo hilo la viongozi tafadhali. Na upande wa PA naomba sasa tuache kupiga mziki. Tumefikia mwisho wa ratiba yetu.